Secrets of Heaven. Read understand.
Sisi Mungu wetu hata kama haonekane kwa macho ya nyama, tunaamini yupo. Kwa Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia, bayana ya vitu ambavyo visivyoonekana. Sasa mimi imani yangu inaniambia Mungu yupo. Mtu mmoja aseme amen. Manake jirani anivunje moyo, vikwazo viinuke, madharau iinuke, mimi naamini tu kama Mungu yupo. Hata kama macho yangu haiwezi kumuona kwa mwili, lakini yupo. Wangapi wanaamini Mungu yupo? Sema Mungu yupo. Na Mungu gani ambaye tunawafunza? Haiko Mungu wa kukaa kutumilima, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuchora kwa mikono yake, mwenye anajua anaweza kuremplacer pièce yenye nakufa mwili yako, anatosha anatia ingine pièce ya mpya. Hata kama walisema trompe zinakufa, hata walisema damu ilishaharibika, huyu Mungu nayekushuhudia anaweza tosha ya kuoza na anatia ya mpya, na unafanyiwa operation yenye haina cicatrice. Mungu yupo.
Secrets of Heaven. Read understand.
Sasa ni vigumu sana kila mtu aamini kwamba Mungu yupo. Wanaoamini kwamba Mungu yupo ni wenye haki. Kwani Biblia inasema hivi, wenye haki wangu wataishi kwa. So wapagani hawaishi kwa imani. Sijui naeleweka vizuri. Nitakupatia mistari utabarikiwa sana. Wenye haki wangu wataishi kwa nini? Lakini wapagani hawaishi kwa imani, wanaishi kwa kuona. Sasa usijiweke moyo. Kuwa na imani ni ya wenye haki. Lakini ili kwamba wapagani waamini kwamba una Mungu, lazima alama, lazima ishara, lazima miujiza. Mpagani akiiona atasema hakika una Mungu mzima. Sasa imani yote yenye haiyaonesha alama fulani, manake Mungu hayatembea na wewe. Kuna tofauti ya kuingia mjini miaka na kutoa sadaka na kutoa cha kumi na kuwa mwimbaji na kutembea na Mungu. Usitembee na Mungu ambaye hajakupa alama. Usitembee na Mungu ambaye hajakupa ushuhuda. Kama Mungu alisaidia wakina Esther, akisaidia wakina Yusufu, ni kweli, lakini ile ushuhuda hayakuwa na maana juu haiko yako. Yule Mungu aliyetembea na Daudi sasa atoke kwenye Daudi amie kwenye maisha yako wewe, na wapagani wakiiona watasema hakika Mungu mzima yuko hapa. Mtu mmoja aseme amen. Miujiza mingine Mungu akutendee kwa sababu tu uliomba. Soma pale utaona habari za Lazaro ndani ya kaburi. Aseme Yesu akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu ulinisikia. Nilijua kwamba unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya wanaonizunguka nilifanya haya. C'est très profond. Lazaro hakuomba, iko maututi, ameshakufa zamani, lakini kwa ajili ya wanaozunguka kaburi lazima Lazaro afufuke. Kuna ingine miujiza Mungu atakutendea kwa ajili ya madharau ya maadui tu, kwa ajili ya majirani zako, kwa ajili ya watu wanaosema hauna Mungu. Sema Mungu nipe alama, nipe alama. Mtu mmoja aseme amen. Watu wa kiroho wanatembea kwa alama, wanatembea kwenye uhakika ya kujua yule Mungu aliyenitendea haya, hata mengine atanifanyizia. Kwa hiyo usitiwetiwe moyo wakati maisha inakataa.
Lazima alama ionekane, lazima utofauti ionekane kati ya watu wenye kugusa tu mizimu mizimu na kati ya mtu mwenye kuamini Mungu wa kweli. Lazima utofauti uonekane kati ya mafreemason na watu ambao wanamwabudu Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Na niko natangaza kwamba Bwana ataleta utofauti kwako. Nani kwa hapa aseme amen? Bwana ataleta utofauti. Mtu mmoja aseme amen. Ambia jirani yako, bila alama hakuna mtakukubali. Ile sauti pembeni sana. Hautajivuna ulibatiziwa miaka 50, haina maana kama alama hayaonekana. Hata ulichange jina, jina yako ilikuwa Fatuma, ushakuwa Dorcas. Haitaogopesha watu. Kuko ba Dorcas ya balozi, kuko ba Jean ya bamwizi. Kitu kitafanya mpagani ya kuamini ni kuona mabadiliko. Hapana mabadiliko ya foto. Unaweza weka foto kwa Facebook ya 2012, unaweka 2020, Mungu anatukumbuka. No, unakomala. Hapana mabadiliko ya kufoto. Mabadiliko ya maisha ndio yenye Mungu afanye. Sema linawezekana. Na haitawezekana kesho, itawezekana leo. Utoke hapa na alama. Aya, hakuna mtu wa imani hapa. Hata kupitia njia yako ya simu kuna alama Bwana ataifanya. Itatokea. Watu wa imani ni watu ambao hawaeleweki. Sema Mungu nipe alama. Tunajua habari za Musa. Anazaliwa, wanamtupa mpori karibu na bahari. Biblia inasema akaokotwa, na ndio maana akapangwa jina ya Musa. Musa manake kitu kilichookotwa, kitu ambacho kilitupwa alafu kikaokotwa. Kinachonibariki ni kwamba wanadamu wakikutupa, manake historia yako na Mungu inaanza. Ile kitu inanibariki sana. Wakati bado mbegu inakaa kwa mkono ya mpandai, mbegu haina historia. Lakini kishatupwa, manake historia ya mbegu na hesabu za kujua tuliipanda mwezi fulani inaanza sasa. Kuna wakati mwingine hauwezi ukaone Mungu wakati bado watu wanakusogelea sana. Lakini watu wanapokutupa sana, unaona unaendelea unaishi bila wao. Na walisemaka bila wao hautaishi, lakini unaendelea unapumua bila wao, unaendelea unakula bila wao, ndipo unakwenda kutambua kwamba kumbe Mungu amenijua. Musa akakomaa kwa Farao, tunajua vizuri. Lakini Biblia inasema kwa imani alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao, akaenda jangwani, akaacha vinono sana. Mtu asikudanganye kwamba kila Muisraeli alikuwa Misri aliteseka. No, kuna wengine wa Israeli walikula vizuri Misri. Mtu kama Musa hajue mateso ya Misri, aliishi vizuri. Manake kutoka Misri, kutoka kwa maisha ya zambi haimaanishi kwamba uliteseka tu. Kinaweza kuwa hata ilikuwa maisha yanakufurahisha. Anasema Paulo, yote yaliyokuwa faida kwangu na hesabu mavi kwa ajili ya Kristo. Manake nyumba ya Farao ilikuwa faida kwa Musa, lakini kwa ajili ya Kristo akaacha yote. Kama hauyaacha yote juu ya Yesu, hauwezi ukapate yote juu ya Yesu. Kuna watu lazima kuachana nao na Mungu anakuunga na watu wengine. Akaacha nyumba ya Farao, akaenda jangwani. Musa akawa mtu wa kuchunga kondoo. Unaambia mtu mwanatoka mpale royal, nyumba ya kifalme, akwe mungere, aanze chunga kondoo. Na akampatia mwanamke anaitwa Sipora, akaishi pale anachunga kondoo, hana matumaini mengine. Kumbe alikuwa mchaguliwa. Maisha ya mchaguliwa kwa mwanzo haieleweki, lakini mwisho utajua kwamba Mungu alikuitaka. Mchaguliwa ni mtu anaweza anza safari na ajue kwenye anaenda, lakini anaamini atafika. Mchaguliwa ni mtu anaweza endelea ingalao matusi iko nyuma ya mgongo. Hata kama anakanyagia miba na michongoma, mchaguliwa anaenda. Siku moja iko anachunga makondoo ya Yetro, Mungu akatokea nyuma ya Musa. Akasikia nyuma yake ngurumo, mtetemeko wa kipekee. Musa akasema, nitageuka nione maono kama na haya. Alafu nijiulize hivi, kwa nini Mungu asitokee mbele ya Musa? Anatokea nyuma ya Musa. Tena ukisoma vizuri kwa ajili ya Yohana mkisanga ya Patmos, kitabu cha Ufunuo sura 1, Mungu hakutokea mbele ya Yohana. Mungu anatokea nyuma ya Yohana. Mara mingi Mungu hakuwake nafasi kule wewe macho yako inaangalia sana. Watu wote waliotembea na Mungu waligeukaka. Kama bado macho inaona mjomba sana, utaona muujiza pale. Kama bado unaona huku ndiko utabarikiwa kwa ajili ya masomo yako, kwa ajili ya uzuri wako, hutaona. Mungu anatokea mahali hauwazie nyuma, na inabidi magharibi ya leo ugeuze mafikiri jinsi ya kuwaza. Mungu akitaka kukuinua anafungaka hata mikono ya ndugu zako wasikusaidie, ili kwamba ukiinuliwa wasipige kifua juu ya baraka zako. Haiko kwenye unawaza, njo kwenye Mungu anatokea.
Secrets of Heaven. Read understand.
Lazima kugeuka. Wengine wako leo JEHOVAH NISSI, hakuna siku ulifikiri utakuwa hapa, lakini Mungu alikuambia ni pale njia itatokea. Ese tuko pamoja? Akageuka, akaona kijiti kinawaka moto, lakini akiteketee. Ile ni kitu ya kwanza yenye haijawahi kutokea. Baada ya kuona vile, akasikia sauti inasema, usikaribie hapa Musa, ni nchi takatifu. Oh. Ile kijiti Musa alikuwa anapita pale usiku na mchana, lakini kwa sababu Mungu alishuka ndani ya kijiti, Musa akageuka. Unaweza kuwa tu binti mkartie, unaweza kuwa tu mfanya biashara na watu wanakupitaka wa kuhangaiki yake, lakini Mungu akishuka watu watageuka, watu watakuangalia. Natangazia mtu mmoja tarehe ya leo, watu wakugeukie sasa, kwa maana ni wakati ambao Mungu anashuka. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo Biblia inasema akasikia sauti, vua viatu vyako kwa maana hii ni nchi takatifu. Musa akavua viatu. Mwanaume akasogea. Ushasikia sauti ya mtu mwenye uone. Musa akauliza ni nani? Akamwambia mimi ni Mungu wa baba zako. Nimesikia, nimeona mateso ya wana wangu. Nimesikia kilio chao. Nimeshuka ili niwaokoe. Kuna vitu vitatu vinanibariki pale. Mungu akiona mateso yako, atasikia maombi yako. Akiisikia atashuka. Manake leo Mungu hatabakia tu kwa kuona, lakini atasikia na sema, Baba sikia, ona, shuka. Unajua kinachonibariki ni kwamba unapoingia kwa Kristo unakuwa ndani ya mwili wa Kristo. Sasa très profond. Na unapopata mateso, kwa maana Kristo yuko ndani yako, na anafanya nini? Anasikia mateso. Naona kwa sura 7 ya Matendo ya Mitume wanampiga Stefano majiwe. Na wakati wanampiga majiwe, anaambia adui zake, muendelee kupiga tu, lakini wakati mko mnanipiga namuona Kristo amesimama. Kristo haikae magharibi ya leo, Kristo haikae. Mwenye anasimama maana yake iko position ya kushuka. Kristo amesimama kwa mkono wa aseme, naona Kristo amesimama kwa mkono wa kuume. Ndio maana utaona msura 7 anaona Kristo anasimama, lakini msura 9 Kristo anashuka, anaambia Sauli, kwa nini unanitesa? Leo Mungu ataongea na watesi wa maisha yako, wale ambao walikutesa wewe, walikuloga wewe, wakati wako wanakutukana, Bwana yupo anasikia. Akiona atasikia na atashuka. Mtu mmoja aseme amen.
Na akishuka mvita yako hakuna match nul. Akishuka mvita yako hakuna defeat. Akishuka mvita yako ni ushindi tu. Ndio maana Bwana alete ushindi juu ya mtu mmoja magharibi ya leo. Kwa maana Bwana akiona atasikia na atashuka. Usiingie mkanisa watu wakuone. Ingia mkanisa Bwana akuone. Hata kama huna la kukula, hata kama huna la kuvala, kuja umwabudu Mungu. Kwa sababu Kristo akikuona, j'aime la présence de Dieu. Bwana akikuona atasikia maombi yako. Oh, manake Mungu hawezi sikia maombi ya mtu mwenye akuona. Ndio maana anasema munikaribie mimi alafu tusemezane. Manake usipomkaribia hamtasemezana. Watu wengi wanapenda Mungu awasikie wakati hawako karibu na Mungu. Ukihitaji Mungu akusikie, fanya nini? Karibia. Akisha kuona atasikia kila kile utasema. Labda unaweza kuwa hapa magharibi ya leo lakini haujasogea. Kuna watu nawabeba mroho, kuna mtu najua sitasamehe, kuna mtu najua huyu akufe ule ulo. Watu wengine watoshe mroho, hawana sheria ya kukaa mroho yako. Kuna conflicts zingine za kuinua watu. Kuna watu wengine wafanye kama ukuwaonaka na ukuwajuaka. Acha Yesu aukipe roho yako. Akikama ile roho, kuna ishara itatokea. Musa akamwambia sawa, umeshuka, umesikia, umeona, sawa, lakini sasa wewe ni nani? Aseme mimi ni Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa anasema sawa, lakini mimi siyatosheka. Unataka sema nifanye aye? Asi hapana. Mimi nashuka juu nikwambie kama wewe njoo utoke hapa, wewe ndio okoa taifa la Israeli, uitoshe Misri. Musa akamwambia Mungu, sababu ile njoo utoshe mkichwa papa Mungu, mimi ni nani? Anajua puissance ya Farao Musa, anajua Farao ni nani. Alikaa mnyumba ya Farao. Ni nchi ya kwanza ilikuwa na nguvu kwa uchawi. Ni nchi ya kwanza ilikuwa na nguvu ya diplomasi. Ni nchi ya kwanza ilikuwa na nguvu ya silaha. Ni nchi ya kwanza ilikuwa na nguvu ya majeshi. Na Egypte ilitawalaka dunia mzima alipoke. Sasa mi Musa Mungere kusema yenyewe siyue. Kwanza niko na anasema tu mro, niliuaka mu Misri mwa nikakwepa kule. Narudia efas kwenye niko na dega. Akaambia Mungu, mimi ni nani juu niokoe Israeli? Mungu akamwambia Musa, usiogope, niko pamoja nao. Usiogopake vita yote yenye Mungu iko ndani. Usiogopake relation yote yenye Mungu iko ndani. Usiogopake engagement yote yenye Mungu iko ndani. Kwa maana saa mtaenda naye. Memkisha fika mtere, wewe hautaonekana tena, yeye ndio ataanza onekana. Na ndio Paulo anasema haiko mimi ndio mimi naishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Kuna vitu usiogope. Mimi ni nani Bwana? Anaambia Musa, acha kuongea sana. Mimi nakwambia uende okoa Israeli kwa mikono ya Farao. Musa akasema, tuma mwingine. Siko tayari. Discussion ilifamata muda mrefu mpaka wakaanza ulizana majina. Anaambia Mungu, niambie jina yako kwanza. Mungu anamwambia jina yangu niko ambaye niko. C'est-à-dire hata kama haunione Musa, niko ambaye niko. Katika shida yako hata kama uyaona Mungu iko pale. Tena iko anakuona vizuri na anajua kenye atatenda. Nani mweko na certitude ya kujua Mungu iko naye hapa? Ipo. Wewe njoo huko ambaye huko. Akaambia Mungu vraiment siko tayari. Mungu akamuuliza, sasa uko na nini mkono? Akasema niko na fimbo. Piga chini. Akaipiga chini ikageuka nyoka. Kati nageuka nyoka, Musa akaona ni vitu ya kuogopeshana. Mungu akamwambia akamate ile fimbo kumkia, akaikamata, Akaitia kumkono mbavu ikaanza oza. Akaambia Mungu, nishaitika. Mimi naitika kama unjo unaniita. Kumbe alikuwa na besoin apone kwanza. Tena akamwambia ukamate tena fimbo, akaitia, akaona anapona. Akamwambia Mungu, sitaenda. Angalia, kama haujue kwenye unaenda, usitoke kwenye huko. Hapana ingia mbia Mungu na vituruturu. Kuwa na maprecision. Nini iko na uwa hii generation ya leo ya babiana ni kuiga. Wito ya Mungu haiko ya kuiga. Ni kujua Mungu aliniita namna gani na alisemaka na mie nini siku aliniita. Hapana mzaa. Musa akaambia tu Mungu, hata ulishaniogopesha, sitatosha migulu hapa niende Misri, siko tayari. Mungu akamwambia sasa, unaweza niambia vya vile juu ya nini? Akaambia Musa, akaambia Mungu, kwanza wapi yako najua, sijue sema. Kinywa yangu hiyo haijui onge. Oh, Mungu akamwambia hivi, una reconnaître faiblesse yako. Sita changer faiblesse yako. Lakini nafanya Aruni akuwe nabii wako. Kisha wewe ukuwe Mungu mbele ya Farao. Musa akasema vitu vinakomala. Basi ningienda saa Musa, Farao angeniua. Nikienda saa Mungu, Farao hana kazi kwangu mimi. Juu ya nini Mungu anachange identité ya Farao, ya Musa? Juu alireconnaître faiblesse yake mbele ya Mungu. Wakati alikuwa hayasema hajui sema, alikuwa Musa. Lakini wakati alisema sijui sema, Mungu akakomprendre kama uko mwanaume unajitambua, nikufanye Mungu na Haruni atakuwa nabii. Musa akamwambia nipe alama ya kujua unanituma. Nishakuwa tayari kwenda, ndaenda, lakini kwenda mfuyofuyo hivi baba, siko tayari, nipe alama. Ndio Bwana akampatia fitire ya voyage, akasema mtatoka Misri vizuri na ishara zitatendeka za ajabu na mtaniabudu kwa mlima huu hapa hapa. Sikiza, pale kwenye Mungu amekufikishia kiroho, kuna siku jamaa yako itaabudia pale pale na wataamini Mungu wako pale. Musa akajua siende tena bure, naenda na alama. Hakuna fiere sawa vile uko na maalama za Mungu maisha yako. Musa akalaga Sipora akamwambia, ninaenda chunga makondoo leo, lakini haiko makondoo, nimeongea na Mungu wa baba zangu. Na sai siko tena Musa, mlikuwa nazoea zoea pa Musa, sai inakuwa Mungu. Na ananiambia nishuke niokoe taifa. Bwana mke hapo gisi wanakuwa Samuel atamwambia, Jokes mnakufa mbio mbio hivi. Ikala fasi moya, uko na conflict mwa ile nyumba. Akasema no, mwenye alikuwa na conflict ni Musa. Mesa hii identité isha changer zamani, haiko tena. Angalia, balozi bangikuwa zamani, hapana leo tena. Hakuna mlozi iko na haki ya kukumaliza, haiko. Niko naeleweka hapo? Akachomoka Misri, akachomokea kule Goshen kwenye Israeli ilikuwa nakaa. Sasa alimuona akasema, unakuya tena. Unaambia mtu malipotea karanta. Haonekanake. Na aliuaka Mumisri. Sasa wanamwambia unakia fa nini? Anasema Haruni kuya huko grand frère mu age mais sasa ushakuwa petit. Sasa hivi ananiambia ujue nabii wangu na mimi ndio Mungu. Aaron akamwambia unaweza kuwa na adabu petit. Unakuwa Mungu tangia siku. Kaambia Aaron hawezi yua, utaiua kule mbele. Kubali kwa kama uko nabii, itika kwanza. Nikupatie cheo ya nabii, itika. Mission yako ni nini? Sasa hakuna mission mbili. Wewe njoo utaongea na mwenzako mwanadamu Farao. Mimi Mungu ndakuwa nawaona gisi mko na mimi ndakuwa natenda tu, wewe njoo. Kutumika na Mungu ni kujiamini kwanza, ni kujijua. Kama haujijui watakutukanaka kitusi yenye hauko na hautalalaka.
Simere malka ananiambia, oh bwana, ananiambia niko na miguu saa kuku. Nikamwambia angalia miguu mzuri. Iko saa kuku. Anasema hapana. Akasema siuende sasa. Oh, niko na lukichwa, gusa. Kama luko. So shukuru kwa makuu ya Mungu. Toko vitu vingine ni kujijua kwanza we peke kisi huko. Baki kusema venye huko, endelea kula vizuri. Baki kusema venye huko, basi ambia Mungu mapenzi yako ifanyike. Utajiua juu ya nini? Musa anajiamini. Akamwambia Farao, usiogope juu hii mafimbo. Unaona hii fimbo yangu na ile yako nao itageuka geuka vitu. Wanachomoka kwa Farao. Farao anaona Musa anasema, ah, mtesi wa Israeli. We njoo mwenye uliua na unakuya. Musa kimya. Si ni Mungu. Njoo Aaron akaambia Farao, mwenzetu aongeake tena. Mwenzetu ashakuwa Mungu. Tunaweza ongea mimi na wewe. Iko sasa Farao akasema mwache mizaa. Mungu wa wapi? Asa njoo vile vraiment vitu vinageuka. Haiko tena wewe mlichunga mwa hii nyumba. Aisha kwa Musa iko kimya. Njoo Farao anasema mnakia fa nini? Aaron anatia mkono yule. Si njoo nabii. Asa haiko vitu viwili. Tunakuya juu utoshe utupatie Israeli itoke muutumwa iende katika nchi ya ahadi. Farao akasema ile njoo michezo, maana yake musahau. Mimi nafikiri decision kazidi. Aaron akaangalia na Mungu na Musa akamwambia unasema eh? Akamwambia piga fimbo chini. Akapiga fimbo chini, pufu, ikageuka nyoka. Sema alama. Eske unaona kama maneno haitoshi? Farao haitatika maneno. Ifo bamukwense mu niveau moya yenye paka angalia kuko mtu mwenye hata kuitikaka juu naombaka. Ifo Mungu ambanie kushingo mpaka yeye peke aseme mimi nakusamehe na bishie pale. Farao anasema hii mafimbo kugeuka manyoka njo vitu ya kidogo. Nyoka inatembea tembea mwa ile nyumba. Farao anaita balozi mukarti, walikuwa wanajulikana, walikuwa na maidentité zao, ma carte d'identité. Akaambia msiache mafimbo zenu. Kumbe balozi nakuwa na formule moja kwake na mbili. Mais Mungu ni multi system. Akamwambia mnaona hii fimbo ilikuwa, hii nyoka ilikuwa fimbo, na maji aka kakiana aka ka Musa na aka kandugu njoo wanaigeuza hivi. Balozi wakacheka sana. Bakapiga mafimbo chini yote, kama ilikuwa fimbo 100 au 1000 yote ikageuka manyoka. Nyoka zinazunguruka makaro. Ndio kama haukuitwa na Mungu unaweza fungula mlango pale. Nafikiri Aaron akaangalia Musa akamwambia, nilikwambia nini? Mko napunguza buyuai yetu ni hii. Sasa unaona vyako. Musa iko kimya. Hakuna assurance sawa vile kujua Mungu alikuitaka. Ni assurance ya hatari sana. Musa iko kimya, umanyoka bunazunguruka, umanyoka bunatembea tembea. Kumbe Mungu alijua nguvu ya Misri ni sorcellerie. Na hawezi libere Israel mu esclavagisme na ya meza sorcellerie ya Egypte. Kuna wakati Mungu hawezi atake enemi yako, me atake kwanza force ya enemi yako. Ndio maana magharibi ya leo Mungu atafute kwenye adui yako nguvu zake ziko na asikamate pale. Oh. Nani kwa hapa ananisikia vizuri? Umanyoka unatembea kumbe hii nyoka ya nani ya Haruni, hii fimbo, hii nyoka inakuwa nasikia njala. Na haikule mavumbi, haina laana ukula mavumbi, inakula tu manyoka tunyatuna akili. Ni kweli balozi biko na kanguvu sawa, lakini wewe uko na nguvu ya kumeza nguvu ya balozi. Ndio maana hawezi yama quartier juu ya mlozi, hawezi changer kazi juu ya mlozi, atakuona na hata kufanya kitu. Ndio Farao akaanza ongea ongea. Sasa mfanye tena vingine tuone. Musa anaambia Haruni, kaa kimya. Niko na alama. Ile fimbo ikafungua kinywa. Tule tumanyoka tukasikia hamu ya kufichama. Ndio tukaanza tu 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 tu. Sasa Balozi biko naambia yangu ile naendea. Mwingine angalia, adui yako ataona gisi iko naisha na hatafanya kitu juu force yenye uko nayo. Sema alama. Njoo tu, tukaenda tunaenda. Nyoka zote zikaisha. Mungu akamwambia Haruni, kamata kwa mkia, kamata kwa mkia, ikageuka fimbo. Akaizungusha hivi. Biblia haiendeleshe, ile ni mie. Mimi najua kukaingia conflict entre balozi na Farao. Bakaambia tu Farao, ulituita huku juu utumezeshe mafimbo zetu. Farao nao akasema kama mnakuwa balozi, si mtapikishe hazo. Kutaingia conflict mkaya baadui yako, batakorogana wo peke kuwo peke. Niko na seme confusion mka ya ba ennemi ya hii vision. Kila mwana kufanyia kikao bakorogane mwa ile kikao katika nani kwa hapa aseme amen. Musa anakamata ile fimbo Haruni anaiweka yule. Balozi wanaangaliana. Anaambia Farao tutarudia hii sasa. Farao anasema si mnaloga. Muitapikishi. Asishiba alituambia tu kwetu tunageuza nyoka, kutapikisha tukusoma ile. Mlozi iko limité. Mwenye kuzara wake iko limité parce que anayua tu leo mais hana connaissance ya futur yako. Anaya tu kwenye ulizaliwa shu mlikomela na nafasi moja. Me kwenye huko naenda na Bwana hajui. Kila mwenye iko nagusa maisha yako iko na mipaka, lakini Mungu wetu iko sans limite, ni multi system. Napenda Mungu sana. Mimi nafikiri Haruni akaambia Farao, ambia balozi baende kwa tuendeleshe renyo. Waambie. Balozi popote wakatoka mrenyo. Kisha akaambia Farao, tunaweza endelesha kuongea. Wewe ulikuwa unajivunia utu tulozi twako. Njoo tunameza manyoka zao, sio mtasema tena nini? Kwa hiyo tusiongee mengi, utupatie Israeli yende yabudu Mungu jangwani. Farao akaishiwa akasema, mbore leo kwanza inaweza ishia pale, mwende ni wazi. Haiko kusema sema anakuwa na adabu. Maiko nasema hii nyoka yenye iko na meza manyoka zingine. Ikisikia tena njala haitanianzia yako. Hii kikao iishe kwanza sasa hii. Angalia kama adui yako hayapata fimbo ya Mungu, hata amini kama unaombaka. Kuna mtu mwanakuchezea chezea sana, ifo alama ionekane. Weka mkono juu, sema Mungu nipe alama. Nani kwa hapa nipe amen mara tatu zaidi. Bwana nipe alama. Juu ya nini Musa anakamata nyoka fimbo? Juu kuna andiko inasema mkitabu ya Marko, mtashika nyoka na haita. Eske tuko pamoja? Takupa ufunuo itakusaidia sana. Adui ya nyoka ni nini? No, kikina waka nyoka ni nini? Si ni fimbo. Au niache hili? No, ile tutaifungula mardi. Utanielewa vizuri. Unaelewa kwamba mkono ya Musa mlikuwa maadui wangapi? Si wawili, fimbo na kinawaka nyoka ni nini? Kenye kilikuwa kinageuka nyoka ni nini? Angalia, Mungu atautilize ba enemy yako mfavere yako we. Hautayua hata Mungu atafanya miracle makubwa kupitia maadui, muujiza inatokea ya ajabu. Bataelewana juu wakumalize, kumbe ndio mwisho wenye Mungu ataleta juu ya maisha yao. Ile kitu naifungula mzuri mardi, utanielewa vizuri. Nafikiri sasa uko narudia mjia Harun akaambia Musa, sasa peti yangu. Sasa usiniite peti. Mungu. Sasa pardon Mungu. Sasa Mungu, hii makope ugeuka manyoka, ndio matekniki yase na bado nimeongea na Mungu, mimi nishaongea alama zitakuwa za hatari. Mungu hatakupa tu alama moja ya mtoto wa JEHOVAH NISSI. Mungu atakupa maalama za kila aina, haiko moya. Kuna muujiza Mungu anaweza kutendea mpaka unatoka machozi ya furaha. Na ndio maana hii juma isiishe na Mungu ya kupatia alama. Alama. Kuna alama zingine ni ndoa, kuna alama zingine ni safari kufunguliwa, kuna alama zingine ni kupokea telefoni ya bei ya faida.
Ya pele ya heshima. Kuna alama zingine mtu mwenye alikukataraka anakutafuta mwenyewe. Kuna alama zingine Mungu anakutenga na watu wa karibu yako. Wewe unafikiri ni chuki, kumbe Mungu anajua huyu ni adui wa kesho. Weka mkono juu, sema Baba, nipe alama. Nani kwa hapa aseme amen? Musa akaenda akamwambia Israeli, Aaron ongea na wenzenu. Aaron akamwambia Israeli, vraiment tushakuwa na Mungu, Mungu na iko na maprocessus za kutosha Israeli kwa mikono ya Farao. Mungu atakutumia wewe utoshe jamaa yako muutumwa ya uchawi na umaskini. Sema mi Gabriel, sema jina yako. Sema Mungu atanitumia kunipitia mimi, taifa itapona. Nani kwa hapa sema apige makofi kwa ajili ya Kristo? Mimi hata jeshi lijapojipanga, hata maadui wanapoinuka, hata miaka ikuvunje moyo, hata jamaa yako ikuseme hautaendelea, hakuna ataweza kuzuia mpango ya Bwana juu ya maisha yako. Hakuna mwenye ataambia Mungu asitende. Mungu akitaka kupatia ndoa hana lazima ya sura yako. Usiangalie mariage mkio, uangalie promesse ya Bwana. Usiangalie parcelle mkonte ya banki, uangalie promesse ya Bwana. Usiangalie success marafiki, uangalie ahadi ya Bwana. Hata maadui wakiinuka kiasi gani, Bwana atakuinua mumacho ya maadui. Umechoka kusikia habari za laana, umechoka kusikia maunabii zenye hazina majibu. Ni wakati ya kuishi accomplissement ya promesse yako sasa. Ni wakati ya kuambia watu sitaongea tena, lakini alama za Bwana. Nous avons besoin de signes. Huwezi tembelea huko natumikia Mungu na hakuna signe. Alama gani uko nayo? Tangu naokoka una ushuhuda gani ya kuita mwingine kwa Yesu? Maisha yako ni ile ile, yabadilikaki. Kila siku kanisani, kila siku naenda, kila siku narudia. Alama gani ya kudhihirisha watu? Hawa nashukuru juu ya uzima, na mwizi naye iko na uzima saizi, na mlozi naye iko na uzima saizi. Hatuishi kwa ajili ya kuishi, tunaishi kwa ajili ya kushuhudia, tunaishi kwa ajili ya kutikisa dunia. Ukiishi kama watu kawaida, hauna maana kukaa duniani. Hivyo kuishi juu ya kuimpact generation yako, na mbele uingie mkaburi, utafanya impact katika jina la Yesu. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Weka mkono juu, sema Baba, alama,
Salanga elembo, Nzambe na ngai, nakoma elembo ye Yesu na ngai.
alama.
Salanga elembo, Nzambe na ngai, nakoma elembo ye.
Haiwezekani uombe Mungu na franga ya garantia ya nyumba unaikosa. Haiwezekani uombe Bwana wa mabwana ukose Bwana mwatakuoa. Haiwezekani uombe Mungu na watoto wa kudharau waolewe mbele yako. Haiwezekani uombe Mungu na magonjwa ikuonee. Lazima Bwana atafanya alama jioni ya leo na ataweka utofauti.
Elembo ye Nzambe na ngai,
Mkono wako juu, ambia tu Bwana, nipe alama.
nakoma elembo Yesu na ngai. Salanga elembo, Nzambe na ngai.
Secrets of Heaven. Read, understand.